Mtakatifu. Asante kwa utukufu wako na kwa neema yako. Tunakupa heshima, tunakutukuza. Wewe unaishi milele. Wewe ni Mungu kwetu. Wewe umetukuka. Sante mfalme wa amani. Baraka na utukufu unastahili wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni wote, karibuni wote ambao mmekuja kushiriki nasi kongamano hili. Kongamano hili sio la kwetu, ni la Roho Mtakatifu. Na tumeuona utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu zikiwagusa wengi. Waimbaji wote, Mungu awabariki sana. Mmekuwa mkono wangu wa kupeleka Injili. Mmekuwa sehemu ya kiungo kikubwa katika huduma yangu. Niwashukuru sana kwa upendo wenu, uaminifu wenu, unyenyekevu wenu na utii wenu kwa Mungu na kwangu. Waimbaji wakubwa wote Dar es Salaam wako Kijichi. Bwana asifiwe. Dar es Salaam ina makanisa mengi makubwa makubwa, lakini kwa namna wanavyoniheshimu na kunipenda wakasema, "Baba, tunakuja." Sasa wakawepo hapa. Bwana asifiwe sana. Jana niliwaambia kwamba nilipunguza waimbaji, hata Mwangila jana hukuja. Nilipunguza ili nifundishe, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu, nilikuwa nasoma kitabu kimoja leo mchana kwenye Biblia. Kuna mfalme mmoja akawapa ushauri, akaijiwa na Roho wa Mungu. Alipoingia ndani yake, Roho Mtakatifu akamwambia, "Tanguliza waimbaji. Halafu utakapotanguliza waimbaji, punguzeni wa mwangwi. Wewe usipigane, wala msiwe na silaha, muitikie tu ule wimbo wanaoimba waimbaji. Alafu Roho Mtakatifu ataipigana hiyo vita." Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwamba mtaimba tu, alafu Roho Mtakatifu ataipigana hiyo vita. Leo nilikuwa nasoma leo mchana, nikabarikiwa sana. Na kesho wote wako hapa toka asubuhi mpaka jioni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kijichi pana utukufu mkubwa. Kijichi pana utukufu mkubwa. Jana nilimalizia nikasema Roho Mtakatifu ni muhuri. Kwa maana ya kwamba nikafafanua kwa Kiyunani, muhuri ilikuwa ni stempu ya nyundo ambayo ikigonga pa, yale maelezo ya mmiliki yanabaki. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu awe muhuri? Ili kuthibitisha kwamba huyu anamilikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ili kuthibitisha, na tukasoma ile Ufunuo sura ya kwanza ya 7. Naomba leo tusisome maandiko. Na mstari ule wa 13. Tusisome leo. Kwamba akatokea malaika akihubiri kwa nguvu, akasema, "Usiharibu dunia."
Akahubiri kwa nguvu, usiharibu watu wakaao katika ulimwengu, wala usiharibu ulimwengu, bali mtakaa hivyo hivyo mpaka sisi serikali ya mbinguni tutakapowatia muhuri watu wote waliokusudiwa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini Mungu anatuweka muhuri wa Roho Mtakatifu. Lengo la Mungu kutuweka muhuri wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya waharibuo wanaoharibu duniani. Nikasema aliyekuwa anatajwa sana, yule aliyekuwa anahusishwa na kuharibu huko, nikawaambia jana, nikashuhudia kwa ufupi, ni mwanadamu mmoja ambaye amevuviwa roho mchafu na maneno yake yana nguvu. Akisema, Biblia nasema dunia yote inamfuata. Akisema, akapewa uwezo mkubwa na mnyama wa kunena makufuru, na wanadamu wakapokea maneno anayonena yale makufuru, nao wakamkufuru Mungu. Sasa wakati anataka kuiharibu dunia nzima wakufuru Mungu, ndipo malaika akahubiri kwa nguvu. Na huyu malaika aliyemuona Yohana akihubiri kwa nguvu sio mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Akamwona anahubiri kwa nguvu kwamba sasa madhara yote mabaya yote katika ulimwengu yamezuiliwa, yamestopishwa. Nguvu ya yule mtu akisema taifa lisilo na ushoga lisisaidiwe, dunia nzima inapiga makofi. Akisema lazima wanawake na wanawake wapewe ruhusa kufunga ndoa kanisani, watu wa jinsia moja, dunia nzima inapiga makofi, mpaka viongozi wa dini. Yeye kwa sababu yeye anasema amepewa kuiharibu watu wakaao katika nchi. Lakini Yesu akaonekana wakati wa kitabu cha Yohana, wakati Yohana akiwa Patmo, anasema nikamwona malaika amesimama katikati ya mbingu na katikati ya nchi akisema, marufuku kuharibu kwanza mpaka tutakapowatia muhuri wote. Wale wanaotiwa muhuri ni kanisa. Haleluya. Kanisa ndio tunatiwa muhuri. Kwa hiyo serikali zijapokubali ushoga, iko serikali inatangaza hapataruhusiwa. Nikasema hivi, yule mtu hakuna atakayempinga duniani, hakuna, hazuiliki, ana nguvu. Kwa sababu ana nguvu, ikabidi uje muhuri wenye nguvu kuliko wote, kuliko yeye, Roho Mtakatifu. Sasa unataka kupitisha mambo yake yote yakubaliwe duniani, Roho Mtakatifu anasimama na kanisa. Na njia anayotumia Roho Mtakatifu kulitumia kanisa ni kupiga kelele na kuhubiri Injili. Wale waliopigwa muhuri wanasimama wanasema, ah, haleluya. Wanasema ushoga ni dhambi. Haleluya. Hata kama amekubali rais wa Marekani na yeye awe shoga, lakini kanisa linasema, na likisema kwa sababu neno la kanisa la wahubiri lina muhuri wa Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Sheria wanasema ushoga ni haki za binadamu.
Niliwaambia juzi kuna mimi ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste. Ni askofu wa maaskofu wa Kipentekoste. Juzi kuna pendekezo limepelekwa Umoja wa Mataifa. Likasema kati ya watu wanaozuilia haki za binadamu, hasa wapinzani waharibifu wa haki za binadamu, ni watu wanaoitwa walokole duniani. Kwa sababu watu ni haki kabisa wafanye biashara ya ukahaba, wao wanakataa. Watu ni haki kabisa bange iuzwe, watu wanaotaka wapate, kwa wavute hadharani, wao hatuna jeshi. Lakini tukisema wanaanza kulalamika, wanashitaki. Uko mhuri ulio juu yetu ni Roho Mtakatifu. Akisema amesema. Mnakumbuka mwaka juu, nilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 mwaka jana, nilisimama madhabahuni hapa nikasema vyombo vya habari vinatangaza, watu wa hali ya hewa wanatahadharisha mvua kubwa ya maafa. Nikasema hivi, kumbe ule ujumbe ulienda hewani, kuna watu waliutuma hewani ukafika. Nikasema wao mafuriko yatakapofika watakwenda kushuhudia mafuriko na maafa, lakini sisi tunaweza kusema kwamba yuko Mungu na tuna mamlaka. Sasa wao wanalalamika nini? Kwamba sisi tunazuia ushoga? Si wameuhalalisha na wameusajili, wanalalamika nini? Sisi hatujaandika popote kwamba sisi tunapinga. Sisi tunahubiri tu alichokisema Mungu, na tukihubiri wanakonda. Kesho nitaanza kuzungumza Roho Mtakatifu na ujuzi wa mwanadamu. Haleluya. Kesho nitazungumza Roho Mtakatifu anavyotumia, anavyotenda kazi katika ujuzi wa mwanadamu. Kwa hiyo tunapohubiri wanalalamika. Sisi hatuna polisi, hatuna mahakama, wala hatuna chochote, ila wanashindwa kwa sababu yuko azuiaye. Yuko azuiaye ni Roho Mtakatifu aliyetajwa katika kitabu cha Wathesalonike kwamba yuko azuiaye ni Roho Mtakatifu. Na sisi tunapowekwa muhuri, maana yake shetani kule kuzimu ambaye anatuma zile roho za uharibifu anatambua ya kwamba aliyesimama pale ana nguvu kuliko mimi, ana muhuri wa mbinguni. Akisema hakuna mabaya kuwepo, hayatakuwepo. Ngoja niwaambie, hesabuni miaka. Nimeanza kutamani Yesu asirudi haraka. Nilikuwa natamani Yesu arudi haraka, nimeanza kutamani Yesu asirudi haraka, ili tuone mechi kati ya shetani na Yesu Kristo, Yesu akiishi ndani ya miili ya watu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili tuone matendo ya ajabu yanayotendeka kupitia watu. Haleluya. Jioni ya leo nataka kusema hivi. Roho Mtakatifu anapokuwa muhuri ni uthibitisho kwamba watu wenye Roho Mtakatifu, shetani aone muhuri, umasikini uone muhuri, ufukara uone muhuri, shida zione muhuri, ya kwamba kuna muhuri wa Mungu wa kuzuia kuharibu, na anayehubiri ni malaika wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Anasema subiri, kwa sababu nilikufa msalabani. Wewe unayeharibu ulimwengu, wewe unayepeleka ukahaba, wewe unayepeleka uchawi, wewe unayepeleka watu. Sasa hivi karibu kila mtu anataka kuwa kichaa. Binadamu wote wanakaribia kuwa vichaa. Angalia we watu wanapoona kutembea uchi ndio eti ndio ustaarabu, si wamekuwa vichaa? Wakati mwingine mpaka huwa najiuliza. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano mkubwa wa serikali, anakuja kiongozi ambaye tulikuwa tunamtegemea kabisa, kiongozi wa maana.
Kuja kamevaa kitovu kiko nje. Akasema huyu naye anakuja hivi tena, ndio kiongozi wa serikali. Lakini tupo kanisa ambao tumepigwa muhuri na Roho Mtakatifu. Jioni ya leo nataka nifanye kitu kimoja tu. Nitamwambia Roho Mtakatifu akuguse. Nitamwambia Roho Mtakatifu akuguse. Na wakati mwingine watu wamefikiri kwamba mpaka nije nikuguse kwa mimi. Mimi leo sitakugusa hata mmoja. Na utasikia unaguswa. Haleluya. Sitakuja kukuwekea mkono na utasikia kuna mkono umefika juu yako. Na unaweza ukafikiri ule mkono ni wa jitu lenye nguvu sana, labda ni yale mabausa. Labda mkono una kilo 50 unakutua juu ya kichwa chako. Lakini sio mkono wa mtu, ni mkono wa Roho Mtakatifu utakugusa. Natamani leo niombe kwa ajili, nimwambie Roho Mtakatifu afanye kazi mbili. Simama. Kesho nitafundisha. Hivi tarehe 3 natakiwa kuwa Nairobi kwa mkutano wa CPCT Africa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. CPCT tumeamua sasa hivi kumrudisha Roho Mtakatifu kanisani. Ndio ajenda kubwa, kumrudisha Roho Mtakatifu ili aonyeshe dunia kwamba yeye ana nguvu kuliko chochote. Hebu inua mikono yako namna hii. Kukutendea. Na Roho Mtakatifu kabla hata sijaanza kuhubiri aliniambia yuko mtu ambaye kuna uvimbe kwenye tumbo. Na huyo mtu anawaza itakuwaje? Anawaza itakuwaje? Roho Mtakatifu atakugusa jioni ya leo. Na nguvu za Mungu, nimesema fumba macho kila mtu na uwe tayari kuguswa na Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zitakugusa hapo hapo. Na nguvu za Mungu zitakugusa hapo hapo. Ambaye analijua hilo taarifa na taarifa hiyo ya uvimbe tumboni, weka mkono mmoja hapo tumboni pako na Roho Mtakatifu akuguse katika jina la Yesu. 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 Roho Mtakatifu aguse katika jina la Yesu. Nguvu yake ingie ndani sasa, ianze kufanya kazi katika mwili wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu itembee katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao watu wawili, kuna watu aina mbili ambao leo nimeongozwa kuomba kwa ajili yao. Na wale watu ambao kabisa toka mwaka umeanza wanaona kuporomoka kiuchumi, wanaona kushuka, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu fulani itakugusa. Na waswa tayari ameguswa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tayari Roho Mtakatifu anatenda kazi. Wale watu ambao wanaona ugumu sana, mikono yako juu utaiweka yote juu, na ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuinua kutoka kwenye hali ya kushushwa katika jina la Yesu Kristo. Limorina sikarabash rimeliborialeba sikatariabo redalama worilabashikish. Kama utasikia kuna sauti inatokea moyoni mwako, unaambiwa jambo lolote, njoo mbele. Kama utasikia kuna sauti inasema na wewe, wakati ninamwita Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naachilia nguvu, roho uzima, roho wa kuinua. Ninakuvua, roho akuvue, akuvue, akuvue hali ya kushushwa, hali ya kushushwa ivuliwe, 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 ivuliwe. Yes, yes, yes. Ivuliwa na ivua. Roho Mtakatifu aivue, akuvike kuinuliwa ngivi katika jina la Yesu. Roho wenye ngivi, Roho wa kuinua je juu yako sasa, Roho wa kuinua je juu yako sasa, Roho wa kuinua je juu yako sasa, katika jina la Yesu. Oh, rebeshikiriabas ilamo waraba shakarabas linelima morile babosaka, katika jina la Yesu. Kivi kuguse, Roho wa Bwana yaguse upya maisha yako, akuguse upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Bwana tembea, gusa maisha. Yes, namwona mtu mwingine ameguswa. Kuna watu 7 ambao wamelia sana katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wametembea kwa huzuni miaka mingi, wametembea kwa huzuni miaka nyingi, wametembea kwa huzuni miaka mingi. Katika jina la Yesu ninakwenda kumwita Roho Mtakatifu, wala si nguvu zangu, wala si uwezo wangu, uwezo utokao juu uje juu yako na ukuinue katika jina la Yesu. Rina Maria laba shoka rababasa lina rama maraba sekeri labo ria labo shikene libo jefe ya benge. Yes, yes. Wewe wanaoguswa wewe mpishe tu, kanae mbali, wewe sogea pembeni, na wewe ngidi inakuja kukupitia hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Bwana ashuke aje juu yako kwa ngidi, hayaguse maisha yako. Yes, ninaona vitu vinashuka, ninaona nguvu inashuka, ninaona uweza unashuka, ninaiona neema inashuka, ninaona akishuka juu ya maisha ya watu. Rimba rabashaka libabarila baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamwita Roho Mtakatifu na nguvu zake na miujiza yake na moto wake na nguvu zake, ninamwachilia. Oh, Yesu, mwachilie Roho Mtakatifu kwa nguvu juu ya mama yule, juu ya mama yule, juu ya binti yule, juu ya mama huyu, juu ya mama yule, juu ya baba huyu, juu ya baba yule, katika jina la Yesu, juu ya vijana hawa, achilia nguvu. Nimeshika, ninaona kimbunga kinatembea, ninaona upepo unavuma wa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaona upepo wa nguvu za Roho Mtakatifu unatembea, ninaiona ngiti inamoria laba shakara baba rebabasakaka. Wanaodondoka hapo ni usifikiri ni pepo, ni Roho wa Bwana anatembea na nguvu zake. Wale wanaodondoka wapishe tu. Uyuri kama mashetani maboko. Nimesema leo utawekewa mkono na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kiko kidole cha moto kinatembea kukugusa, kiko kidole cha moto kinatembea kukugusa, iko nguvu ya moto inatembea kugusa. Omaraba shiki liporia laba shaka lema. Kila mtu fungua kinywa, anza kumshukuru Mungu, mwambie Roho usikae kimya, mwite Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Ninaona uweza wa Mungu, ninaona upepo unavuma kwa nguvu. Yeah. Ninaona upepo unatembea. Raba shaka lemoria laba shike rabo oporia laba shaka, katika jina la Yesu. Gete ya mege roho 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 wa Bwana, roho wa Bwana, roho shuka, shuka juu ya maisha ya watu hawa, shuka juu yao, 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 gusa, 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 gusa sasa. Rembalima maraba shaka, rembalima morila baba shaka, rembalima morila bosi, itaka morilabe, yamaraba, lemosike, rembalaba, resoko. Yule mtu aliyekuwa na uvimbe wa tumbo anasikia kitu cha moto tumboni, ninaomba njoo mbele, Jina la Yesu Kristo aliye anasikia tu tumbo kama linapiga linapata moto, njoo mbele katika jina la Yesu Kristo. Rambo sheke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa, moto huo, moto huo utende kazi ndani yako. Yes, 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 katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akufungue, akufungue, uvimbe uyeyuke, uvimbe uyeyuke, uvimbe uyeyuke, uvimbe uyeyuke, uvimbe uyeyuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Reboshitele bababara remoria labaka reboshiteiba ikomori laba katika jina la Yesu. Niongeze katika jina la Yesu kwa ajili ya magonjwa. Natamka nguvu ya Mungu katika kutoa magonjwa na mateso kwenye miili. Natamka nguvu ya Mungu katika kutoa magonjwa na mateso kwenye miili katika jina la Yesu. Roho wa Bwana shuka wa moto, beba mateso, beba magonjwa, gusa miili iliyoonewa, miili iliyo dhaifu, miili yenye magonjwa katika jina la Yesu, katika jina. Nani amekuwa anakosa nguvu miguuni? Ni nani amekuwa anapoteza nguvu za miguu? Njoo mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu nguvu za ndani baba lemori anataka reboseke ni nini? Huwa siiti mtu anayeona watu waende ndio afuate. Mimi nataka ambaye nikisikia anasikia ndio yeye. Roho Mtakatifu ndiye anayemlenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana gusa miguu, gusa miguu. Naomba wanawake ambao wamejaa Roho Mtakatifu, gusa miguu ya wanawake wenzenu. Wanaume ambao wamejaa Roho Mtakatifu, gusa miguu ya wanaume wenzenu. Wale waliopiga magoti hapa ambao miguu yao inaishiwa nguvu, ninatangaza hata kama ulikula vyakula vikasababisha hayo, Roho Mtakatifu kama ametamka, anakwenda kuweka uzima, anakwenda kuweka uzima. Miguu itiwe nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu gusa, gusa mishipa, gusa, gusa mishipa, gusa, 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 gusa misuli yote ipokee, ipokee katika jina la Yesu aliye hai, aliye hai. Roho wa Bwana gusa, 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 gusa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Retalabasik, Remalida Garamash, Remalaika Laba, Lemoria Laba Basa, Rebakari Sikarabo, Remorias, Labasish, Rebakori Besish. Nataka nitamke neno la ajabu kwa watu ambao huwa wana hofu usiku. Roho Mtakatifu aje juu yao, wasimame nyuma ya hawa. Roho Mtakatifu aje kwao kuleta moto wa ujasiri. Roho Mtakatifu aje kwako kuleta moto wa ujasiri, ili vile vitisho vya kishetani, vitisho vya kipepo, vitisho vya ulimwengu vinavyoonekana juu yako, Roho Mtakatifu aje juu yako. Roho Mtakatifu, si nimesema kuna watu waliojazwa Roho Mtakatifu waweke mikono juu yao. Sijui kwa nini sieleweki. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka juu ya mtu huyu. Roho Mtakatifu shuka juu ya mtu huyu. Yes, Roho Mtakatifu shuka. Yes, yaguse maisha yake. Gusa maisha yake, weka moto wa ujasiri. Moto wa ujasiri ndani yake. Moto wa Roho Mtakatifu shuka ndani yake. Moto wa Roho Mtakatifu shuka ndani yake. Shuka ndani yake. Shuka ndani yake. Pokea moto, moto uje juu yako wa ujasiri ili kubomoa na kuharibu vyote vikutishavyo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana shuka. Yesu akupake mafuta ya moto. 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 Moto. Ribo sharia raba. Hey, sikiliza. Ni bado ninaona kuna watu wanaota vifo vifo hata kwa familia.
Zao kabisa. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Kuna watu wanaota vifo vifo, mauti mauti. Roho Mtakatifu aje juu yako. Rimashaya rababa. Roho Mtakatifu aje juu yako. Pangivish rimash, naachilia nguvu ya moto. Roho Mtakatifu aje juu yako. Pangivi. Roho Mtakatifu aje juu yako. Ishamoribeseke. Kuna watu wanakombolewa na vifo, wanakombolewa na mauti katika ujazo wa Roho. Sema tena, Roho wa Bwana ameona kuna watu wanatakiwa kuvikwa roho ya uhai, roho ya uzima. Rimama Maria la baba shaka, mauti ipigwe katika ukoo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu, mara nyingi nimesema neno, nimekuwa nasema ninapokuwa madhabahuni huwa sineni mimi. Roho wa Bwana akija juu yangu huwa anaona vitu katika maisha ya watu. Ameona kuna watu wanavuliwa nguvu ya mauti, hata ndugu zao, hata familia zao wanaondolewa mauti. Roho aje juu yako, Roho aje juu yako kwa ajili ya familia yako, Roho aje juu yako kwa ajili ya mume wako, Roho aje juu yako kwa ajili ya watoto wako, Roho aje juu yako kwa ajili ya wazazi wako. Pokea miti ikarabosha karabako itakapakase rema lema mamaria la baba bashaka rema sekete riboboshi imadaria baba seketa rembo le baba sikete ina masharia baba na yona nguvu inafua mauti, inafua mauti, inaondoa giza, inaondoa ufalme wa giza katika jina la Yesu. Rimotariababoshi rikamorilebesi rimorialabasha rebaboseta rebabababa itonelebosi reka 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 give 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 oh samaya rababababababababa rebasena ya mareka yalaba toke simeri ketesh katika jina la Yesu. Juzi nilisema hivi, ukija hapa unafikiri wewe umekuja kuimba tu kwa sababu umealikwa. Kwa hiyo kila anachofanya Mungu hapa hakikuhusu, hujishughulishi. Nataka nikwambie kwamba kila anachofanya Mungu hapa kinakuhusu. Na Roho Mtakatifu akisema amesema na ameona, anaona usioyaona wewe. Nitoe ushuhuda huu kidogo. Watu ambao wanaofikiri tunaojazwa Roho Mtakatifu sijui tuna nini, hatuna matatizo yoyote na hatuna dhambi yoyote, na tuna ushindi mkubwa dhidi ya pepo na majini na mashetani. Lakini Roho Mtakatifu anapotujaza tunasimikwa kwenye kitu maalum. Mwaka ule kisha kwenye kanisa analosali juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Wakati ananena kwa lugha sana, Mungu alikuwa anashughulika na matatizo yake. Na Roho Mtakatifu alitenda kitu kikubwa mno katika maisha yake. Unapojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anatusimika kwenye kitu kisicho cha kawaida. Mitume walipofunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wakawa wananena, wanakesha kila siku, wanabubujika. Kumbe serikali zote zilikuwa zimekubaliana kuwachinja wote na wameorodheshwa majina. Serikali ya Rumi na serikali ya Wayahudi na dini ya Kiyahudi ilikuwa imeorodhesha wachinjwe wote. Lakini wao kila siku usiku wakawa wanakesha, wanabubujika na Roho Mtakatifu. Wakawa wanakesha, wananena kwa lugha kana kwamba sio, unaweza kufikiri machizi fulani. Wanaguswa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu akaleta mapinduzi.
Yule Kaisari aliyekuwa anaongoza ulimwengu wakati huo akaokolewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Herode aliyekuwa anachongea Wakristo akafa kwenye jukwaa la. Hebu pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, unene kwa lugha. Hujui nini kimeandikwa katika mwaka huu kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Ruhusu kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya kwa ajili yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ajae ndani yako, ruhusu kunena kwa lugha. Kwa wale ambao hawajawahi kabisa kuguswa na kunena kwa lugha, kesho nitazungumzia jinsi ya kupokea kidogo. Taongea kidogo ili na wewe wote tutajaa Roho Mtakatifu. Nitakupa kanuni kama 4 au 5 za kukupeleka kujazwa Roho Mtakatifu. Tunene kwa lugha. Lazima wote tutajazwa. Niombe watu ambao kuna kitu kimetendeka toka tumeanza, kesho nataka nikisimama tu waanze kushuhudia. Wameona hapo katibu wa kanisa Mzee Magari waandike majina yao. Watu ambao toka tumeanza miujiza mingi umetendewa, nguvu ya Mungu imekutendea kwa namna ya ajabu, waliopokea nguvu mpya ya Roho Mtakatifu kwa namna ya kipekee, waliopokea upako, waliosikia sauti. Siku ile nilisema leo Roho Mtakatifu atawatembelea kwa sauti. Wengi mkasema, mmeniambia Mungu alisema na ninyi. Andikisha ninaposema sasa, inukeni mpeleke majina pale. Nataka nilizosimamia mimi mwenyewe hiyo zoezi. Kila mtu ambaye, usiogope kwamba labda tutakurusha live. Tunarekodi tu kwa ajili ya kutunza ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Nenda kwa Mzee Magari hapo watu, nitaomba nikutane na ninyi baada ya kutoka madhabahuni hapa. Wote ambao chochote ambacho Mungu ametenda kuanzia tumeanza ili kongamano. Andika jina lako hapo. Simama tu hapo hapo hapo. Hapo wakufuata. Leo wote hawapo. Mpaka jana nilikuwa na watu 7 waliotendewa matendo makubwa ya waziwazi. Wale watu ambao mmetendewa chochote wakati tunaendelea na kongamano hili, nenda hapo, kaandikishe jina lako, halafu tutunze ushuhuda wako na Mungu wakati tutoka tumeanza kongamano. Naomba andikishe jina kwa katibu wa kanisa hapa, chochote ambacho Mungu amefanya kwako. Wale mliokuwa mmeniambia mimi nimeponywa, mimi nimefanyiwa hivi, leo tena mbona siwaoni? Watu mmenifuata hadi ofisini. Wewe usiwafuate, nataka wainuke wakufuate. Mimi nataka mtu asikuite, aje hapo yeye. Usiwafuate, mtu akufuate. Basi kama hamsimami au hawapo, andika tu jina lako, alafu baadaye nikutane na wewe. Wale watu waliopokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kabisa kwao, wakanena kwa lugha na nguvu ya Mungu ikatenda kazi katika maisha yao kwa mara ya kwanza, ambao wamepokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Hata yule mamangu yule wa Zakia naye hayupo leo. Hajaja. Wale waliopokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kabisa. Sijajua kama hawaelewi, kama mbona nimepokea watu wengi wakasema na mimi leo nimenena kwa lugha, nimepokea Roho Mtakatifu na nguvu. Leo wote hawapo, leo wote wamekuja wapya. Wale walioponywa uponyaji, niombe nikutane nao baada ya ibada hii.
Lengo kukusababisha wewe upate moto wa kutumika. Lakini sasa ninatamani mumpe utukufu Roho Mtakatifu, kwa sababu kama akitenda alafu mkakaa kimya, natamani kumwambia asitende. Natamani akitenda useme ametenda. Mimi nilipojaa Roho Mtakatifu, moja ya kitu ambacho niliki experience kwenye maisha yangu, nilikuwa nikimwona mgonjwa nahisi uzima wake ninao mimi. Mtu yeyote nikiona, nakumbuka nyumbani kwetu kabisa, mdogo wangu mama mchungaji anamuona nimeenda naye kwetu, alikuwa mlemavu, amepindana pindama pindana, amekuwa kinyago yani. Nilipomwangalia hivi, Roho Mtakatifu akaniambia mimi naweza nikamfanya akanyoka. Sasa kwa sababu baba alikuwa hataki nimwombee, kwa sababu alimfanya yeye kwa miungu yake, kwa sababu zake, nikamuiba, kakimbia naye porini, akarudi kanyoka, anatembea mpaka leo ni mama mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mpaka ninapoongea sasa hivi ni mama mchungaji. Alikuwa amepindana pindana, ni kinyago kisichojulikana, ni kidudu bwana gani. Roho Mtakatifu akiingia ndani anasababisha uone utendaji wa Mungu. Nataka kesho niombe na watu hao ambao sasa sitaki mtu ambaye anataka tu aihisi. Nataka Roho Mtakatifu anachotaka akiachilia, nenda kwa popote walipo wagonjwa uambie Yesu anaponya. Na ukiwaambia anaponya, unaambia haponyi kesho, sasa hivi. Halafu achilia nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu ainuke pale pale. Ndicho nitakachofundisha sana kwa asubuhi na jioni. Nikawa chanzo cha mimi kujulikana kwamba Mungu ameniita, nilikuwa sijawahi kuhubiri hata mara hii, lakini watu walikuwa wananiita kuponya. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa sijajua kuhubiri, hata Biblia sijui. Lakini nikikutana na mgonjwa tu tunaishana hapo hapo. Siku moja nikapita nikakuta wagonjwa wengi wamejaa kwa mganga. Ninatoka shule, nasoma shule ya msingi. Nimepita, Roho Mtakatifu anawatamani nikawaponye wale. Nimepitiliza kidogo, ghafla Roho Mtakatifu huku ndani akalipuka. Akarudi. Sasa walikuwa wengi, mmoja alikuwa mbali, wale wanaopigiwa manyanga huko wanapigiwa manyanga, mmoja nikamfuma yuko mbali. Nikamwambia sikiliza, nyinyi wote hapa leo wote mnapona. Eh? Wala sio hivyo, na amlipii chochote. Anawaponya Mungu wenu. Yuka mzima. Ah, nimepona, nimepona. Aliposhangilia, yule alikuwa na tatizo. Alikuwa anatoka damu kwenye fizi zisizokoma. Ametibiwa hospitali karibu zote Tanzania, anatokwa tu damu. Wakasema sio ana kansa ya namna gani namna gani, damu zinatoka. Alipoangalia akafanya hivi, akaingiza kidole, akachukua kitambaa cheupe akasugua, akasikia nimepona. Wote wakaniijia, wakapona wote. Roho Mtakatifu anachotaka, nilisema jana, lazima juzi, lazima umtukuze. Na namna ya kumtukuza, mmoja, katendee kazi nguvu yake, sio ya kujiponyea wewe, kaponye watu. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaleta uponyaji, nguvu za kuponya. Ndio maana kina Petro walipojaa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza Petro ali experience kwamba amejaa Roho Mtakatifu, akamfuata kiwete. Anambia wewe unaingia kanisani. Asema naingiaje mimi naomba hapa na kanisani viwete walikuwa hawaruhusiwi. Viwete wameingia kipindi cha chicho, wameingia mara mbili. Kipindi Yesu alipiga mijeredi kanisani makuhani, na kipindi alimponya huyu, ndio vipofu waliingia kanisani na wakoma. Petro akamwambia wewe inuka. Roho Mtakatifu anachotaka ni utendaji. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Mikono yetu hii tunapotamka, Roho Mtakatifu anaenda na nguvu. Unapogusa mtu unashangaa kitu kinaingia pa. Kwa mimi nimeanza kuitwa kuhubiri wakati sijui kuhubiri, ila tu wanajua huyo akija tu. Na mimi mara ya kwanza nilipoitwa kuhubiri nilishindwa kweli kuhubiri, lakini nikaponya wagonjwa, wagonjwa wote wakapona. Sasa kuhubiri sijui nihubiri nini, ila nikisema kwenye magonjwa, baadaye nikamwomba Mungu, Mungu akanisaidia. Kwa hiyo kesho nitataka niombe na watu nguvu ya Roho Mtakatifu katika kutenda kazi. Ndio maana nasema nitazungumza Roho Mtakatifu katika ujuzi wa mwanadamu. Mungu akubariki. Simama nimwinue mchungaji amshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa kesho tunaanza ibada yetu mapema asubuhi saa 3 kamili ili waimbaji waimbe. Nitahubiri na kuombea nguvu ya Roho.